Anaendelea kudai bila ushahidi kwamba Wademocratic waliiba uchaguzi wa mwaka 2020, huku akikabiliwa na changamoto lukuki za kisheria ikiwemo mashtaka mapya yanayohusiana na juhudi za kujaribu kubadilisha matokeo ya kushinda kwake dhidi ya Biden.
Naam, asante Samson Charles. Na katika kuangazia hili la uchaguzi wa Marekani tunaungana na Atufigwege Mponi ambaye huyu ni Mtanzania anayeishi kule nchini Marekani. Tuweze kuzungumza naye hali ilivyo kuelekea kwenye zoezi hilo la kupiga kura za mwisho kabisa kumtafuta rais mpya wa taifa la Marekani. Atufigwege, karibu sana kama unanipata kutokea nchini Marekani, habari ya huko?
Nipo hapa. Asante sana kwa kunikaribisha. Nashukuru kwa kuwepo mahali hapa.
Naam, tuanzie hapa hapa kwa Waafrika ambao mnaishi nchini Marekani, tamaa yenu hasa mnatamani kumwona rais gani akichukua, kwa kuangalia pia sera ambazo wamekuwa wakizitoa, hususan sera mambo ya nje?
Labda sijakusikia vizuri, unaweza kurudia swali lako kidogo?
Tamaa yenu Afrika ambao mnaishi, nchini Marekani, nani mnatamani achukue nafasi ya urais uchaguzi wa kesho?
Okay. Unajua kaka, inategemea na unafanya shughuli gani hapa Marekani. Unajua, kwa mfano kwa wale ambao wanajishughulisha na ujasiriamali au kufanya biashara zako, ungependa sana Trump aongoze nchi kwa sababu Trump ana movement fulani ya kibiashara mpaka unataka movement ya kipesa ikue na movement ya kipesa ikiwa inazunguka vizuri, biashara zako zinakuwa fresh. Kwa hiyo kwa watu wale wanaojishughulisha na ujasiriamali utapenda sana Trump achukue nafasi, lakini kwa wale ambao wameajiriwa kiujumla wanakuja upande wa Harris.
Nafasi ya nyie ambao mnaishi huko lakini ni wageni kwenye uchaguzi huu, mnajishughulisha kivyovyote ama sheria za huko haziruhusu kujishughulisha?
Inategemeana kwa wale ambao tayari labda wameshakuwa ni wananchi wa hapa Marekani, wameshapata makaratasi hapa Marekani, wanaweza kujihusisha, lakini kwa wale ambao hatuna sifa za rasmi za kuweza kupiga kura, wala tunaona tu mambo yanaenda freshi, wala tujihusishi na hatuhangaiki na mambo kama hayo.
Tupo dakika za mwisho kabisa, kwa kuangalia upepo tu mitaani, maeneo yote, vyombo vya habari mbalimbali, nani anapewa chapuo ya kunyakua kiti cha urais Marekani?
Kwa kweli ukiangalia sana sana Harris anaweza kuchukua urais.
Kwa kuangalia kwa kigezo gani unachokitazama kwenye eneo hilo?
Kwa kuangalia sana sana unajua, nafikiri kwa sababu ukilinganisha tayari huyu jamaa alishakuwa rais siku za nyuma na mambo yake ambayo ameshafanya, watu wanaona kabisa kwamba hawataki tena nchi irudi katika situation ambayo ilikuwepo wakati alipokuwa rais. Kwa hiyo at least watu wanaweza compare, unaona. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, nafasi kubwa anayo nani? Harris anaweza kuchukua nafasi, anaweza kuchukua urais.
Tunashukuru sana Tufikiwe kwa taarifa hiyo, na tunaamini pia yako mengi ya kuzungumza, na kesho pia tutapata nafasi labda ya kuzungumza na wengine tufahamu hali itakavyokuwa baada ya zoezi la kupiga kura.
Asante sana, nashukuru.
Naam, nilikuwa nikizungumza na Atufigwege Mponi ambaye ni Mtanzania anaishi nchini Marekani kuelekea kwenye uchaguzi.